Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sasa wewe fikiria kuna mtu yuishi ulimwenguni akiulizwa, haya hapa uliletwa kufanya nini? La kuangalia tu hivi. Ha? Wewe uliletwa hapa duniani kufanya nini? Nani anakuambia utabakia milele hapa? Wewe umeletwa hapa kwa malengo, wayajua? Akutolea macho, wajua malengo yako ya yule aliyekuumba kuleta hapa kwa nini? Sasa Allah ametuleta hapa kwa ajili ya hili jambo, kisha wewe hulijui. Na hili mbaya zaidi kuliko yule aliyeko kazini ajue afanya nini. Hili baya zaidi, kwa sababu mbele yake natija yake ni pepo au moto, imma ila aljanna imma ila an-nar. Sasa wewe umekuwa hapo kaambiwa, angalia njia ya kuelekea peponi ni hii, ifuate, na njia ya kuelekea motoni ni hii, jiepushe nayo. Ukienda hii waangamia, na hii ukienda utafaulu. Yeye hajui mwanzo, hata hiyo mapu hana, ile mapu ile ya kwenda njiani. Huyo mtu akiwaenda mahali hakujui, si basi utafuta ile mapu angalie nafaa niende kulia au kushoto. Yeah, sasa sijui inaelekea wapi, hajui. Hii hatari. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Masala ni janna na nar. Usifanye mchezo na maisha yako, na muda uliopewa ni mfupi tu. Huu muda mfupi ndio utakao kuhukumia wewe utaishi vipi kesho. Huu muda mfupi unaona miaka 60, 70, hii miaka michache tuliopewa sisi kuishi hapa duniani, na si wote watafika 60, 70. Wale ambao Allah amewajalia umri wameishi. Unapoondoka duniani, kile ulichokitekeleza hapa duniani ndiyo kitakachokuhukumia maisha yako biidhnillah ya akhira. Allah atakurehemu wewe akuingize peponi kwa sababu ya amali yako. Si ati amali yako ndio itakukuingiza peponi. Mwanzo hilo pia elewa. Hata ukafanya nini wewe huwezi kuinunua pepo. Utainunua pepo kwa amali gani? Swali swala tano, toa zaka, nenda hija kila mwaka. Hatujafikia sisi kuweza kununua kima ya pepo. Hapa hapa duniani waweza kufanya kazi kweli kweli, ukapata tabu, ukapata tabu, kisha mbwano nyumba vipingo pale. Ah, siwezi. Huwezi kununua vipingo, utanunua pepo wewe? Huwezi kununua hapa duniani, waweza kuonyeshwa mahali hapa waweza kununua nyumba wewe. Hebu nenda pale Makka pale ukaulizia ardhi bei gani waweza kununua. Tuzungumze katika ardhi tukufu kabisa duniani, Makka pale. Fanya kazi wewe mpaka upinde hivi hivi, upinde hivi huku Kenya, kisha nenda Saudia kule kusema nataka kununua hoteli Makka. Utajua kama kuna watu Allah amewafungulia flat tu, ndakaulizia usikie bei. Sasa ikiwa hapa duniani mahali pa kheri kama pale huwezi kununua na pesa zako za kidunia pia una uwezo, si watu wote waweza. Pepo nani aweza kuinunua? Ni Allah akurehemu akuingize peponi. Na katika kile kinachosababisha kupata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio amali yako. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ay bisababi ma kuntum ta'malun, kwa sababu ile sababu uliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu kwa ajili yake akuingize peponi. Kila anaingia peponi aingia kwa rehema zake na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yataka amal. Ile rehema ya Allah kuipata ni mpaka ufanye vitendo. Na katika amal kubwa unaomkabili nayo Allah subhanahu wa ta'ala nini? At-tauhid. Ya jamaa, Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi, ya ibadi innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Allah sema ukanijia mimi ewe mja wangu na mfano wa hii ardhi, biqurabi al-ardi khataya, umejaza madhambi kweli kweli. Thumma laqitani, kisha siku ile ulipoondoka duniani ukanikuta mimi, ukakutana na mimi, la tushriku bi shay'a, unishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wa madhambi yako maghfira, nikusamehe, nitakusamehe maadamu umekuja na tauhid, mimi nitakusamehe. Kuna fadhila kama hii bwana. Sasa mbona watu walala wazubaa tauhid mbele yao, watu wasomeshwa tauhid, Wewe wakaa huna muda kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya pepo yako, huna muda huo bwana.